Ikimbie zinaa katika maisha yako ili uweze kufanikiwa. Watu wengi sana inawapa vigumu kuweza kushinda zinaa. Ukishinda zinaa utafanikiwa, lakini pia ukishinda zinaa utaweza kukua kiroho, lakini pia maisha yako yataenda sambamba. Lakini pia hata katika mambo ya rohoni utaweza kuwa ni mtu ambaye unamtumikia Mungu vizuri, na utakuwa ni mtu ambaye Roho Mtakatifu anasema na wewe na Roho Mtakatifu atakuwa pamoja na wewe. Acha kuangalia picha za uchi, lakini pia acha kujichua, acha kufanya mambo ya namna hiyo, lakini pia punyeto, masturbation, acha mambo haya. Utaweza kuacha endapo wewe mwenyewe ukinuia ndani ya moyo wako kwamba hupendi kufanya mambo ya namna hiyo, lakini pia ukiona kabisa wewe mwenyewe unaumia kufanya mambo ya namna hiyo, yani ni chukizo, lakini pia ni kikwazo kwako hata katika afya yako ya mwili na ya roho, ni kikwazo kabisa. Lakini wengi sana wanakuwa wanajikuta kama ameacha wiki moja au kaacha mwezi mmoja, afu baadaye anajikuta tena anarudi tena. Jambo hilo ni kazi kubwa sana mpaka wewe kuweza kuacha. Ngoja nikwambie, kama upo katika shida hiyo, katika tatizo hilo, ni vizuri sana uweze kumwomba Mungu msamaha. Ukishamwomba Mungu msamaha, endelea kusoma Biblia, endelea kumwomba Mungu, kuwa na ile kiu ya moyoni, yani kiu kabisa ya kutamani kuacha. Na ipo siku utaacha, kwa sababu utakuwa moyoni mwako mwenyewe unaumia. Kwa hiyo utakapokuwa unaumia, unaendelea kumuomba Mungu, unasikiliza mafundisho mbalimbali ya watumishi, unapenda kusikiliza nyimbo za dini, unapenda kusoma vitabu mbalimbali vya kimungu, unapenda kufuatilia mambo fulani fulani mazuri, lakini pia hata kwenye ibada, kama kuna ibada za kila siku nenda, ili sasa usiweze kuwa ni mtu ambaye unapata kamuda ka free ili kujiona sasa wewe uweze kufanya mambo ya namna hiyo. Lakini pia endelea kuwa mtu ambaye unakuwa busy busy, yani akili yako itune, yani itune akili yako isiweze kuwaza mambo haya. Acha kuangalia picha na vitu ambavyo unaona kabisa hivi vitakushawishi. Wengine wanapenda sana kuangalia bongo movie. Bongo movie nyingi sana zinakuwa zinaelezea habari ya mahusiano, mapenzi. Kwa hiyo wewe unavyokuwa unaangalia unajikuta sasa ukimaliza hapa akili yako inakuwa inawaza, unakumbuka jinsi ambavyo wale ambao ulikuwa unawaangalia walivyokuwa wanafanya, na wewe akili yako inakuwa inawaza. Ukiangalia picha za ngono hivyo hivyo. Ukiangalia bongo movie nyingi sana zinakuwa zinaelezea mambo ya mapenzi. Kwa hiyo unavyokuwa unaangalia, ukitoka sasa baada ya kumaliza kuangalia, akili yako wewe inakuwa inakukumbusha kwamba unajua jinsi ambavyo ulivyokuwa unaangalia ile movie, jinsi ambavyo walivyokuwa wanafanya, basi na wewe unaonaje? Hauwezi ukafanya hivyo. Kwa hiyo unakuta sasa akili yako inakuwa inawaza jinsi ambavyo umeangalia bongo movie na jinsi ambavyo ulikuwa unaona kabisa watu wale walivyokuwa wanafanya. Lakini pia tumia vizuri simu yako. Simu yako hiyo ni mtaji wewe kuweza kusaidia kuweza kupata pesa, lakini pia kuweza kupata maarifa mbalimbali ya kimungu na kuweza kujiajiri wewe mwenyewe na kuweza kuajiriwa. Tumia simu yako vizuri ili uweze kukuza kile ambacho Mungu amekiweka katika maisha yako. Achana na mihemko, kwa sababu mihemko hiyo ukiiendekeza sana itakufanya wewe usiweze kufika pale ambapo unatamani kufika. Mwisho wa siku sasa utakuwa unamkaribisha adui, utakuwa unamkaribisha shetani kuweza kuutumia mwili wako vibaya. Achana na kuendekeza mambo ya mihemko. Fanya kazi, jiweke busy, muombe sana Mungu. Ukimwomba Mungu, ukijiweka busy, ukiwa unafanya kazi, hizo hisia hizo na matamanio haya hayataweza kukupata wewe kwa urahisi rahisi sana. Mtumaini huyu Mungu siku zote. Funga, funga, muombe Mungu, kwa sababu ukiwa unafunga kumuomba Mungu kwamba akusaidie uepukane na hayo matamanio, atakusaidia. Mwisho wa siku sasa utaweza kutimiza lile kusudi ambalo Mungu amekupangia katika maisha yako. Utafika mbali kwa sababu unaweza kujicontrol, unaweza kuzuia hisia na matamanio ya mwili. Watu wengi wanakuwa wanajiendekeza, nasema unawezaje kwanza kuacha tu bila kufanya chochote, bila kukutana kimwili na mwanamke, unawezaje wakati hiyo ni zawadi ambayo Mungu amempatia kila binadamu. Sasa Inakuwaje zawadi wakati mnajikuta mnafanya tu huko machochoroni au mnakuwa tu mnafanya wakati hata bado hamjajiandaa, mnakuwa mnafanya tu hata bado hamjafunga ndoa? Inakuwaje hiyo ni baraka? Baraka ni pale ambapo tayari mmeshafunga ndoa kanisani na watu wote wanatambua na tayari mna cheti cha ndoa. Mwisho wa siku sasa ndiyo sasa itakuwa ni baraka. Kama mnakuwa mnakutana tu huko machochoroni na mwisho wa siku mnajikuta mnajiharibia nyinyi wenyewe, kwa sababu jinsi ambavyo unavyokuwa unakutana na mwanaume au na mwanamke mnakuwa mnazinizini ovyo. Kadiri ambavyo unakuwa unazidi kuzini, mwisho wa siku sasa kumbuka pale kwenye kile kitanda au kwenye kila sehemu ambayo umelala na huyo mtu umezini naye, unakuwa umeshafanya agano. Kwa hiyo unakuwa na maagano mengi, unakuwa na vizuizi vingi sana. Baadaye ukishafika kuoa, mnakuwa hamna maelewano kwa sababu kila mtu ana roho yake, amezini na watu wengi. Sasa hiyo roho ambayo kila mtu amekuja nayo inakuwa inatesa familia, inakuwa inawatesa nyinyi, mnakuwa hamna amani kwa sababu kila mtu anakuwa anamuwaza kila mpenzi wake ambaye aliwahi kukutana naye, aliwahi kuhusiana naye, anakuwa anamuwaza. Hata kama alikuwa nao 10, anakuwa anawaza. Mwisho wa siku sasa mnakuwa hamna uelewano, mnakuwa hamna upendo. Mwisho wa siku unamuona mwenzako hafai, unamuona mwenzako hawezi kukusaidia, hawezi kukutimizia haja zako. Mwisho wa siku sasa unaamua sasa kuanza kuwatafuta wale wa zamani ukiamini kwamba watakuwa msaada kwako, lakini kumbe mwisho wa siku unajikuta unapotea. Acha zinaa, kimbia zinaa, kimbia kama ukoma, kimbia. Jambo hili linakufanya wewe uweze kuwa na mihemko ya mara kwa mara, na mwisho wa siku sasa unajikuta unatafuta rafiki wa kiume au rafiki wa kike ili sasa kuweza kufanya hivyo. Sasa ni lazima sana uweze kuwa makini. Kumbuka mwili wako wewe ni mwili ambao ni hekalu la Roho Mtakatifu. Itengeneze nafsi yako, tengeneza mwili wako, tengeneza roho yako kwa kujisemea mwenyewe ndani ya nafsi yako kwamba hutaki kufanya hivyo. Wewe mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Muombe Mungu siku zote katika maisha yako. Kama utakutana na watumishi watakuombea sawa, ila sasa wakisha kuombea, endelea wewe mwenyewe kujitengeneza. Endelea wewe mwenyewe kunuia moyoni ukimuomba Mungu. Lakini pia kuna wengine inakuwa vigumu, inawawia vigumu kuacha. Kama inakuia vigumu, uwe ni mtu ambaye unafanya maombi sana kwa muda mrefu, lakini pia kama una namna ambayo unaweza ukafunga, funga. Endelea kufunga kwa sababu kuna kitu ambacho unamuomba Mungu ili Mungu aweze kukusaidia kwenye maisha yako. Mwanzo 39 tunaona stori ambayo inamuelezea mke wa Potifa. Mke wa Potifa alimtamani Yusufu akamwambia, lala nami. Sasa kuna vitu ambavyo vinawafanya wanawake waweze kuvutiwa kwa wanaume. Kumbuka huyo mke wa Potifa alikuwa ni mwanamke mkubwa kwa Yusufu, lakini hicho hakikuwa kigezo. Ila sasa mke wa Potifa unaweza kusema kwa siku hizi kama ni wale mshangazi, kama ni mshangazi. Ila sasa mke wa Potifa alikuwa anavutiwa na Yusufu kwa mambo yafuatayo, na mambo haya pia yanawafanya hata mabinti wengi kuweza kuvutiwa na baadhi ya wanaume ambao wao wanaona kabisa labda pengine kuna vigezo fulani ambavyo mwanaume huyo unamuona na unavutiwa sana kuwa naye. Kigezo cha kwanza kabisa ambacho mke wa Potifa kilimfanya avutiwe kwa Yusufu ni jinsi ambavyo Yusufu alivyokuwa ni mtu ambaye alistawi kiuchumi. Kwa hivyo pamoja na kwamba Yusufu alikuwa ni houseboy, anafanya tu kazi za pale, anasimamia mambo ambayo yanaendelea kutendeka pale, anaendelea kufanya haya mambo yote, anasimamia. Mke wa Potifa akamuona kabisa huyu ana uwezo wa kutunza hela, hata kama kazi yake ni ndogo, lakini kwenye uchumi alikuwa vizuri. Lakini jambo lingine ni kwamba Mungu alimfanikisha Yusufu akastawi vizuri katika mambo yote kwenye mikono yake, yani kwenye kazi ambayo Yusufu alikuwa anaifanya, kwenye kazi ya mikono yake. Kama Yusufu alikuwa ameshika kazi ambayo amepewa, basi kazi hiyo ilikuwa inafanyika vizuri na ilikuwa inakubalika vizuri sana. Jambo lingine ni uongozi. Ukiendelea kusoma Mwanzo 39 Mstari wa 4 tunaona jinsi ambavyo Yusufu aliyekuwa anasimamia kila kitu katika nyumba hiyo kwa Potifa, ndani ya nyumba ya waziri mkuu. Kumbuka kwamba alikuwa ndani ya nyumba ya waziri mkuu. Kumbuka kwamba kwa watu wakubwa ambao wana uongozi mkubwa kama waziri mkuu hawawezi kuwa na mfanyakazi mmoja. Kwa hiyo Yusufu alikuwa anasimamia mambo yote katika nyumba ya Potifa. Ukienda kusoma Marko sura ya 8 mstari wa 38, tunaona jinsi ambavyo Yesu alivyokuwa anasema kwamba kila atakaye nionea haya katika kizazi hiki cha uzinzi na dhambi. Kwa hiyo kumbe kuna kizazi ambacho ni cha uzinzi na dhambi. Kwa hiyo sasa kama ninaongea na mtu ambaye unanisikiliza, hata kwenye Biblia tunaaswa kabisa. Na Yesu mwenyewe kabisa anasema kwamba kwenye kizazi hiki cha uzinzi na dhambi, kila ambaye atamuonea haya, mwisho wa siku sasa na yeye atamuonea haya mbele ya baba yake. Lakini pia kuna baadhi ya watu ambao wanakuwa wanajiingiza kwenye zinaa baada ya kuona kwamba wana nafasi kubwa ya uongozi. Sasa anatumia nafasi yake hiyo kuweza kufanya mambo ya zinaa. Tuchukulie mfano, labda pengine kama ninaongea na bosi ambaye unanisikiliza, wewe kwenye ofisi yako labda pengine uliwahitaji mabinti 10 au uliwahitaji mabinti 5 ili wakusaidie kwenye baadhi ya kazi. Sasa ili mabinti hao waajiriwe, uwaajiri sasa utaanza kuwadai mambo ya ngono. Sasa kati ya vitu ambavyo vinawafanya watu wengi waanguke kwenye nafasi yao, kwenye ngazi zao, kwenye utumishi wao ni kuingia katika zinaa. Kumbuka mabinti wazuri wapo, wapo wengi sana na wapo sana, mwisho wa siku tu utawaacha, wapo kila unakoenda wapo. Sasa watu wengi sana wanajikuta wanaingia kwenye zinaa baada ya kuona kwamba kuna nafasi ya kazi, labda pengine anaona kabisa anatumia nafasi yake ambayo ni ya uongozi ili sasa kuweza kuwapata mabinti fulani, kuingia nao kwenye zinaa, mwisho wa siku sasa aweze kuwaajiri. Tuchukulie mfano, kuna huyu bosi mmoja ambaye alikuwa ni wa kiume, alikuwa anatafuta watu wa kuwaajiri, hasa hasa mabinti. Kwa hiyo binti mmoja akajiandaa kutoka Mwanza, amejiandaa kutoka Mwanza kuja Dar es Salaam. Alivyokuja huku Dar es Salaam, yeye ana hakika kabisa, anajua kabisa naenda kuajiriwa. Na binti huyo alivyofika, bosi huyo akampangishia chumba. Alivyompangishia chumba, binti huyo akaendelea kukaa pale akisubiri, akiamini kwamba kuna kazi ambayo inakuja. Sasa huyo binti akawa anaendelea kukaa pale, mwisho wa siku akawa anashangaa bosi wake akija pale anaanza kuongea kwa habari ya mke wake, anamchamba mke wake, anaongea maneno machafu kwa mke wake. Kumbuka binti huyo anasikiliza tu. Huyo bosi akawa anaendelea kujenga mazoea ya kumzoea huyu binti, anakuwa anakuja kwenye hicho chumba ambacho huyu binti amepanga, yani anakuwa analeta ile reaction fulani ya kuonesha kama anamtamani. Kwa hiyo binti huyo alikuwa na yeye anajua kabisa, akahisi. Lakini baba huyo, bosi huyo, yeye aliamini, alijua kabisa huyu atampata. Ila sasa binti huyo alikuwa ni mtu ana hofu ya Mungu. Kwa hiyo alikuwa na hofu ya Mungu, na ndio maana huyo bosi alikuwa kila akifika kwenye hiyo nyumba ambayo binti huyo amepangishiwa, kwa hiyo binti anakuwa ametulia, anasoma zake Biblia, anamuomba Mungu. Bosi huyo akifika pale anakuwa tu anashangaa. Kwa hiyo kwa sababu bosi huyo alikuwa anaamini kabisa kila mwanamke ambaye anakuja na kila binti ambaye anakuja kwake lazima apite naye. Kila binti ambaye anakuja kwake ili kumwajiri, na yeye mwenyewe alikuwa anasema kabisa, nimewasaidia mabinti wengi sana, nimewasaidia mabinti wengi sana sana. Kwa hiyo yeye aliamini kabisa kwa binti huyu tena ataweza kupita kama alivyopita kwa mabinti wengi ambao yeye mwenyewe anasema kwamba ameweza kuwaajiri. Kwa hiyo binti huyo alikuwa ni mwaminifu kwa Mungu na alikuwa anamuomba sana Mungu. Basi baada ya hapo sasa, kuna siku huyo bosi akasema kwamba kesho ujiandae, akamwambia huyo binti, kesho ujiandae twende sehemu fulani tukale.
Basi binti huyo akajiandaa, ila sasa yeye alijua kabisa jinsi ambavyo bosi huyu alivyo. Yaani alijua kabisa manuio yake na mipango yake. Binti huyo akaamua kuvaa vibaya vibaya. Yaani alitanguliza suruali, baada hapo akavaa gauni juu, baada ya hapo akavaa sketi juu, mwisho wa siku sasa akavaa sketi na shati juu. Sasa wakaenda sasa kwenye hiyo hoteli ambayo ilikuwa imeandaliwa. Sasa huyo binti amekuja pale akashangaa. Anashangaa, anaona kwenye meza ambazo ni za kuzunguka, kila mtu amekaa na wake, kila mtu amekaa na wake. Sasa baba huyo alikuwa anajisikia aibu baada ya kuona binti huyo amevaa zake vibaya vibaya, lakini pia huyo binti kichwani alikuwa amesuka tu vizuri, akaamua kujifunga tu mkanga mbaya mbaya. Kwa akajifunga mkanga, alafu mwisho wa siku sasa walivyokuja kule, bosi huyo akajisikia aibu, akaamua kwenda kukaa nyuma kabisa. Alivyoenda kukaa nyuma na huyo binti, baada ya hapo sasa bosi huyo akamuuliza binti, unakunywa kinywaji gani? Binti huyo akasema yeye anapenda tu kunywa juisi ya matunda. Akasema ni juisi tu, hamna nyingine, hamna kitu kingine ambacho anapenda. Binti huyo akasema mimi nataka tu juisi ya matunda. Basi bosi huyo na yeye kwa kuondoa aibu akasema na yeye anataka hiyo hiyo juisi ya matunda. Kwa hiyo basi wameendelea pale, wamekaa wakala, lakini binti huyo akawa anakaa anawaza, anaendelea kumuomba Mungu ili asiweze kuajiriwa kwenye sehemu hiyo, kwenye kampuni hiyo ya huyo bosi, kwa sababu alijua kabisa bosi huyo sio mtu mzuri. Basi huyo binti akawa anakula, ila anakula tu kwa kuogopa juisi ya matunda ambayo inauzwa 6,000. Kwa hiyo binti huyo alikunywa tu kidogo basi, na chakula alikula tu kidogo basi, akasema nimeshiba. Basi baada ya hapo sasa binti huyo akamwambia bosi kwamba naomba niende sehemu fulani, kuna ndugu zangu, kwa sababu huku Dar es Salaam nina ndugu wengi, naomba niende nikawasalimie, alafu mwisho wa siku sasa kama tunaendelea kusubiria kazi, baada ya hapo sasa utaniambia, utanitaarifu ili nije nianze kazi. Basi bosi huyo akasema sawa, haina shida, kesho ujiandae uende kwa ndugu yako, alafu mwisho wa siku nitakutafuta. Binti huyo alifurahi sana, ndicho kilikuwa chanzo cha yeye kutoka, na alivyotoka hakuwahi kumtafuta tena. Kwa hiyo sasa zinaa ipo, zinaa ipo kwenye kila sehemu. Yaani hakuna mtu ambaye unaweza ukamwamini sana. Unaweza ukamwamini mtu baada ya kuona kwamba anamtumikia Mungu, anaimba vizuri, yupo kwenye kwaya praise and worship, au labda pengine anamtumikia Mungu kweli kweli, na ukamwamini sana kwa kiwango kikubwa, na anakuambia kabisa njoo nyumbani, na wewe unamwamini, unasema uende nyumbani kwake. Kumbuka huyu ni mwanaume. Huyu ni mwanaume, anakuambia njoo nyumbani, njoo unisalimie, na wewe unaamini kabisa, unaenda unaamini kabisa huyu ni mtu mzuri, na unasema unamwamini kwa sababu ni mtumishi wa Mungu. Ndugu yangu, utakuja kulia na kusaga meno. Kumbuka kwamba zinaa inadhuru nafsi, inadhuru mwili, inadhuru roho. Kwa hiyo ni vizuri sana uweze kuwa makini kwenye maisha yako. Kuwa makini sana. Wakorinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa 8 tunaelezewa jinsi ambavyo inatupasa kukimbia zinaa. Tuikimbie zinaa kwa sababu zinaa inafanyika mwilini, na ikishafanyika mwilini, mwisho wa siku sasa unajikuta unapotea. Kama ulikuwa na huduma kubwa inakufa. Kama ulikuwa na uwezo mkubwa sana wa wewe kuweza kufanikiwa au wa wewe kuweza kumtumikia Mungu, au kama ulikuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu ndani ya maisha yako na Roho Mtakatifu alikuwa mwaminifu kwako, endapo ukaanguka kwenye zinaa, unajikuta unahangaika, unatangatanga kwa sababu tayari umemkaribisha shetani. Na shetani yupo hivi, endapo ukianguka, yeye sasa ndo anakuja anakuangusha zaidi na anakuaibisha. Ukienda kusoma Samueli wa kwanza, tunaona jinsi ambavyo Daudi ambaye alikuwa anazunguka zunguka kwenye nyumba yake, anazunguka zunguka, siku hiyo alikuwa hajaenda kufanya kazi. Alivyokuwa anazunguka zunguka, mwisho wa siku akamuona mke wa Uria anaoga. Mke wa Uria ambaye alikuwa anaitwa Bathsheba alikuwa anaoga. Baada ya hapo sasa Daudi akavutiwa na huyo mwanamke, akamtamani, akatamani maumbile yake. Baada ya hapo sasa akaamua kuita watu Wamfuate mwanamke huyo. Walivyomfuata, mwisho wa siku sasa Daudi akajikuta anaingia kwenye zinaa. Lakini pia tunamuona Samsoni ambaye Roho wa Bwana alikuwa katikati yake. Roho wa Mungu alikuwa katikati yake, lakini kwa kupitia kabinti ambako kanaitwa Kadelila kalimfanya Samsoni aanguke, lakini pia akajikuta sasa anatoa mpaka siri ya nguvu zake yeye. Kwa hiyo zinaa inaweza ikapita kwa mtu yeyote yule. Zinaa inaweza ikapita kwa mtu yeyote yule. Adui anaweza akatumia mlango huo wa zinaa ili kukuangusha wewe. Haijalishi wewe ni mtumishi wa Mungu, haijalishi wewe ni mwana praise and worship, haijalishi wewe una huduma gani, haijalishi wewe unafanya kazi gani. Lakini kati ya mambo ambayo ni lazima uweze kuwa nayo makini ni kwamba shinda zinaa, kimbia zinaa. Kama unaona kabisa kuna reaction fulani ambayo inakuja, labda pengine kuna vibinti fulani ambavyo vinajipelekesha pelekesha kwako. Na kumbuka wanakuja mabinti wazuri warembo ambao wameumbika kweli kweli, na wanakuja, shetani anawatumia ili kuweza kukufanya wewe uweze kuanguka kwenye zinaa. Na usipokaa sawa unajikuta unaanguka kweli kweli, na mwisho wa siku huduma yako inapotea, nguvu ambayo ulikuwa nayo inapotea, kwa sababu wewe mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mpende Mungu, mpende Mungu siku zote, ili yeye awe pamoja na wewe, na mwisho wa siku utaweza kushinda zinaa.